Damu ya Yesu imenifanya nibarikiwe. Oh Baba, oh damu ya Yesu imenifanya niongee. Damu ya Yesu imenifanya nitembee nami. Ah. Oh Baba, naomba nitembee na wewe milele. Wewe ni peke yangu, naomba nitembee na wewe milele. Bwana Yesu, naomba nitembee na wewe Baba yangu. Wewe ni Mungu, naomba nitembee na wewe, haleluya. Nitembee na wewe. Nitembee na wewe, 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 Baba nitembee na wewe. Ah! Oh Baba, wewe ni Mungu moto lao. Mengi nimeona Baba ni Mungu moto lao. Nikitembea wewe ni Mungu moto lao. Wewe ni Baba naimba Yawe nakupenda wewe. Wewe Bwana, wewe ni Mungu, haleluya. Mapepo yote yanachomeka, nijaze nguvu. Unibariki, wewe ni Baba, haleluya. Ah. Oh Baba, wewe ni Mungu, nakupenda. Wewe Bwana wangu nakupenda, haleluya. Yerusalemu wewe twakujua unatenda. Mungu wa Joni ni Yesu peke yake Bwana yangu. Mungu wa Tuma ni Yesu peke yake natawala. Kule naenda Baba tangulia wewe Bwana. Ulifika kwa Elisha Baba ukatenda tena. Mungu wa Timotheo Baba iyaye. Pesa nacheza najua wewe umetenda. Kijana anacheza na kujua wewe Baba. Mungu ayaya Baba yangu, Baba yangu wewe ni Baba, unatawala, unatawala, unafungua, unaponya, unabariki. Wewe ukiwa unampenda Yesu, yani ukisikia tu unajua. Hebu ngoja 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 ngoja. Haya, ngoja tumalizane na ile huduma. Tutacheza tukialika Pastor Tuma. Sawa? Amen. Tutamchezea before alafu atuhubirie. Si ni sawa? Haleluya. Ah, wacha tumtolee Mungu kwanza. Wacha tumtolee Mungu kwanza. Inua sadaka yako juu tuombe. Amini kabisa, fungua macho yako yote mawili. Funga macho yako yote mawili kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumetoka kunena na wewe, ukatoka kutuombea.
Na imefika kipindi kingine ambacho Baba ni cha baraka pia. Tazama sasa, ndio ule wakati unaoangalia ni wakina nani wanaokupenda baada ya kuombewa, baada ya kucheza na baada ya kuhubiriwa. Sasa huu ndio ule wakati dhahiri kabisa ya kwamba unataka kuona mioyo yetu kwa matendo yetu kwa upande wa matoleo. Tazama, kuna mtu amekuja kanisani, anahitaji kupona, anahitaji kufunguliwa, anahitaji uzima, anahitaji afya, anahitaji kazi, anahitaji ndoa, anahitaji masomo ya watoto wake yaende vizuri pasipo madeni. Yaani Mungu kutokezee mtu atakayewashikilia hao watoto vile wataanza masomo na vile watakavyomaliza. Yesu, ukatende tunapoenda kukutolea. Kwa yule mgonjwa ukaponye tunapoenda kukutolea. Yule asiye na kazi akabarikiwe tunapoenda kukutolea. Yule aliyefungwa akafunguliwe tunapoenda kukutolea. Yule aliyerogwa akawekwe huru tunapoenda kukutolea. Yule aliyekataliwa akawekwe huru tunapoenda kukutolea. Yule aliyedharauliwa, Yesu wangu, akawekwe huru tunapoenda kukutolea. Yule ambaye shida Baba yangu Masia zimekuwa matatizo kwake kila uchao, tunapoenda kutoa shida zote zikakome, kama yule mama aliyetokwa na damu Baba aliagiri kwa moyo wake Masia, nasi tunaagiri kwa mioyo yetu Baba, tunaenda kuligusa pindo lako kupitia matoleo tunapotoa. Yesu wangu, uenda kubariki watoto wako Baba. Wakati Mariamu alipokuwa ameamua kwenda kumwangalia Yesu pale kaburini, alitokewa na malaika, maana kuna kitu cha thamani alikuwa amebeba mikononi mwake, na alipofika pale akakuta jiwe limevingirika. Ninanena na mtu ambaye kazi yake ilikuwa imefungwa, ambaye ndoa yake ilikuwa imefungwa, wacha ikabingirishwe. Tunapoamua kwenda kukutolea, wacha ikabingirishwe. Wakati huduma yake inapitia changamoto, wacha ikabingirike. Wakati nyota yake ilikuwa imezikwa, wacha tukabingirishe hilo jiwe la mawe, hilo jiwe lililowekwa, hilo jiwe lililowekwa, wacha ikabingirike, wacha ikabingirike, wacha ikabingirike. Tunakutolea, tukubingirisha jiwe, tunalibingirisha jiwe la magonjwa, tunalibingirisha jiwe la madeni, tunalibingirisha jiwe la kifungo ya familia, tunalibingirisha hilo jiwe. Mariamu akabeba mahamu ambayo yanauzwa kwa pesa nyingi, akatoka bila kuambia mtu. Kuna mtu amebeba sadaka yake, hata mwingine hajui kitu gani umebeba, hata mwingine hajui kile ambacho unaamua kwenda kumtolea Yesu. Na yeye alikuwa ameamua kwenda kumtolea Yesu. Mungu akamtokezea malaika akamwambia Yesu amefufuka. Furaha yake ikaanza, vitu vikafufuka, furaha yako ikaanza, kazi ikafufuka, furaha yako ikaanza, ndoa ikafufuka, furaha yako ikaanza, huduma ikafufuka, furaha yako ikaanza. Sijui ni nini kilichokufa, wacha kikafufuka, furaha yako ikaanza, furaha yako ikaanza unapomtolea Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema ni asante. Wacha Baba yangu sadaka hii ninapoitoa kwa ajili ya watoto wako waliofika siku ya leo katika kanisa lako Baba, ninatoa kwa ajili yao na wao wanatoa kwa ajili ya shida zao. Wacha Mungu kawabariki na kuwafungulia milango katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nimeomba na kushukuru. Amen. Tumtolee Mungu kwa sababu ya wakati. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Oh, Yesu ni mwokozi wangu, niacheni mimi. Yesu ni mwokozi wangu, msinishike. Yesu ni mwokozi wangu, niachilie. Yesu ni mwokozi wangu, ananiponya. Yesu ni mwokozi wangu, msinishike. Yesu ni mwokozi wangu, ananiponya. Yesu ni mwokozi okoa. Yesu ni mwokozi wangu, ananiokoa. Yesu ni mwokozi wangu, ananiponya. Ye Baba, Baba ananiponya. Ye huyu Yesu Baba ananiponya. Huyu Yesu Baba ananikomboa. Huyu Yesu Baba hajakubadilike. Mungu wangu, imba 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 leo, imba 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 leo, imba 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 leo, uniponye, imba imba imba, unifungue, imba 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 leo, Viti alafu ndo tuone. Tengenezeni viti alafu niwaonyeshe mama. Wewe tengeneza alafu nikuonyeshe. Usipotengeneza sitakuonyesha. Haujui ni kitu gani nataka kuonyesha. Tengeneza viti ukae vizuri alafu nikuonyeshe. Tende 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 tende. Tende tende tende. Tengeneza kwanza. Hapo mwisho kabisa. Hapo karibu na mwisho mwisho. Weka hapo karibu na mwisho. Wacha hapo. Sikiza hiyo. Yesu ndo anafanya. Ya. Napenda Yesu sana. Tafuta mahali ukae vizuri. Hizo vita vita ziishe. Achilia wewe. Sikiza. Yesu amefanya. Haya, haya, haya. Hata wewe. Amen. Watu watakuita madevoloshi waambie sio mazingaumbwe, ni Yesu amefanya. Maana sijui njia ya kwenda kanisani. Sio mazingaumbwe, ni Yesu amefanya. Lakini kuna watu wanajua kufikiria maneno. Hao waimbaji wetu Mungu akazidi kuwabariki, maana wanaeneza Injili. Amen. Si hapa pia kuwe na mwimbaji jamani. Eh? Tuwe na waimbaji hapa. Mmoja ainuke tu nimsimamie. Eh? Nikusimamie tu. Kama uko na nyimbo nzuri lakini sio mee kama mbuzi. Ati kwa sababu ni nyimbo, angalia nyimbo ya kukupeleka ambayo itakutoa. Ninakuahidi na tena ni promise, nimesimama kwa madhabahu. Ukiniletea wimbo wa kunibariki na kupeleka studio. Tena na kusimamia mwenyewe hata video. Sisi tukiangalia hapo wakina Christian wanapenda kuonekana kwa mavideo sana. Hata kama hajui kucheza yao wote wote tu kidole au kamera. Amen. Hata sisi tutokezee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya. Hii ni baada ya mahubiri ya Pastor Chuma ndo vijana watacheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tukamwalike Pastor Chuma. Amen. Sisi tunapenda neno, ndio maana hata pastor amesema hii Jerusalem haulali. Ile ukifanya hivi, ile ukifanya hivi, kama unalala akakwambia wewe una mapepo unafaa uombewe. Yaani mapepo sugu. Kama vile ulivyo sugu. Yaani unakuwa jitu jizima linakaa kama jilevi. Yaani kanisani. Bado umekesha ukipigana na watu. Haufai kuangushwa, unafaa upewe nafasi udunde chini tukuache.
Kabisa.
Mtu wa kusinzia hafai kukaa kwa kiti, mwacheni akae kwa zile benchi. Alafu leo karibu msukume zaidi. Alafu akianguka ndio atajua kumbe kulala ni vibaya. Amen. Kuna pastor mmoja anasema wasilale kanisani, walale wapi? Na kanisani ndio kwenye amani, ati kwa nyumba zao ni mastudio, maana ni ngumi kwa nchi.
Anaitwa nani vile yule pastor? Eh? Ah, Mtula. Kuna pastor anaitwa Mtula. Eh, anasema kwa nyumba hakulaliki. Maana usiku ni ngumi, miko kwa kitanda. Pake panya wenyewe anasema hii harusi sioisha hii. Eh? Panya wanangojea keki hawaoni keki. Ni miko tu mpaka wanakosa chakula. Hizo ni maroho za vita hazifai. Kama mwanaume unapenda kupiga mke wako saa zote, achana na hiyo roho. Wanawake hawapigwi. Eh. Kama unajua ni mkorofi na mdomo mwingi, kumkata ule mdomo, wewe nyamaza na utoke uende zako. Mwache abweke, akizidi mletee maiki, ufungulie studio hapo. Alafu umwambie wewe unabweka ukiwa kwa nyumba, ukifika kanisani unafaa uwe mwimbaji. Uimbi? Eh? Mama uache maneno mengi. Mwanaume hawapendi maneno. Mwanaume hapendi mwanamke wa kuongea sana, hawapendi. Bebe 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 bebe. Hapana. Usiseme hata mimi nimezoea kuombea watu ndio maana ninaongea na wewe hivi. Hiyo sio maombi. Amen. Bwana unaongea na Mungu ama unaongea na mwanadamu sasa hivi? Maana ndio unajishangaa. Hata wewe mwanaume mwenyewe anajishangaa. Amen. Usiongee na wanaume namna hiyo. Mwanamke mzuri ni yule ambaye anajua kuongea na anajua akiwa mume wake hana mudi za kuongea, yuakatisha. Mimi wacha nikwambie kitu kimoja. Mwanaume haongeleshwi na ukali wakati amekasirika. Wacha nikwambie. Na usije ukaona mwanaume hakuinulii mkono unamuona ni mjinga. Mbona mko kimya? Eh? Usione mwanaume hakuinulii mkono ukamwona ni mjinga. Si mjinga. Ni vile anafikiria tu, maana anaona sasa wewe unataka kunipeleka ndani. Maana hutaenda polisi wewe, hata pale kushtukizia majirani wamemletea polisi. Saa zingine anasikia hasira ya kwamba akunyonye damu, akule macho. Na sasa hiyo wewe unampatia pressure na yeye ndo analeta chakula, anadai kwa school fees nini, wewe mwenyewe uko hapo, ni yeye unamtegemea. Wengine wanashiba wanakimbia majukumu. Yeye amevumilia. Kuna mwanaume mwingine alinichekesha wakati nilikuwa nafanya kazi na yeye. Nadhani Daudi anamjua. Alikuwa anaitwa Ali. Ali alipooa bibi alimwambia, bwana we, mimi nimeshindwa kuishi na wewe, wewe nenda kwenu. Ile bibi akamwambia, mimi sinaitwa sitoke. Akasema utoke? Ah, sawa. Akachukua sukari, akachukua unga wake. Kila kitu chake. Akasema nyumba hiyo ujisimamie wewe. Si umesema utoke, mimi naenda kutafuta mahali pa kuishi, uishi. Yule mwanamke akakaa siku mbili tatu, akasema nimekimbiwa na amesema atoke, akabidi nyumba iache aende kwao. Sometime usipende kuongea kwingi kama umepata mwenza wako. Ongeeni kwa utaratibu, mlitongozana vizuri, mkaelewana. Ulikuwa una peta peta, mdomo ulikuwa ufunguki sana, ulikuwa unalegeza vidole, unakata kucha mpaka saa zingine unatoka hapo ukiwa na kidonda. Hii mdomo umetoka wapi? Kuna wanawake wana midomo hapo. Nataka wanawake wanaoheshimu waume zao, ili mwanaume unapomuonyesha desturi nzuri unamvutia hata kuja naye kanisani. Ni mwanaume gani unaweza kukosana na yeye alafu unamwambia twende kanisani? Umemtukana, umemdharau, umemdhalilisha. Kitu mwanaume hapendi ni kudharauliwa, hata awe vipi, hata awe hana pesa, awe hana kazi. Wakati mlipokuwa mnakubaliana, mlisema katika shida na raha. Sasa shida hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni shida moja, na ulisema katika shida na raha tutaachana. Hiyo nayo ni shida, haufai kuachana. Haleluya. Kama ni kuvumiliana, ulisema tutavumiliana. Kwa hivyo kama unamjua mwenzako anakukosea, vumilia. Sema hakuna ndoa, ndoa ziko lakini hatujui kuzitunza.
Maana tukijua kutafuta tunajipiga kifua. Mimi sitabembeleza mwanamume. Muda kidogo taka ndoa. Mume wako yule ulimwacha, akapata mwingine, akajua kumkata kucha, akajua kubembeleza, akajua kunyoa makwapa. Vile vitu vidogo vidogo, mtoto wangu, ndio mapenzi hayo. Atakuwa akitembea hivi anafikiria, kama ni fundi akishika tofali ya cheka nalo, anaona sura ya mke wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni soja akishika rungu anaona mke wake. Kama anashikashika tomato pale anauza, hiyo cheka tu mwenyewe. Yaani biashara hata customer akija anafungua vizuri anaenda. Lakini dume lina stress mpaka linatoa change makosa. Alafu kufika kwa nyumba unahitaji pesa. Tujue kukaa na watu bana. Hata hawa ni watoto wa watu. Na zingine sio tu ndio kumuongelesha. Lakini ukiwa na shingo ngumu. Sasa tunasema Farao ametoka wapi tena na alikufa? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Farao. Mpaka mwanaume anasema roho ya Farao toka kwa nyumba yangu. Yaani hana maombi mengine, niombea Farao. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kukaa na wake zetu na tujue tu kukaa na waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anakuambia niko stress kama hii ndio pastor hapo kanisani. Stress gani? Ulizo nazo. Uko kimya. Nisikie naletewa malalamishi ya mwanaume wake anasema mbona huyu tangu aingie hapa kanisani hajawahi badilika. Nasema ke. We mimi watoto kama hao huwa siwapendi. Bwana Yesu asifiwe. Ubadilike. Usijifanye ukifika kwa nyumba hati maombi mingi. Hii ni wakati wako. Mbona uone? Unaangalia watu wenzako. Unakuwa kama agent. Eh? Si hapa ndo madhabahuni. Si hapa ndo kanisani. Ukifika kanisani, ukifika unaitwa na Bwana, Baba katika jina la Yesu Kristo. Mwanaume naye anasema naomba, naomba. Anaomba wapi wewe ni timing hiyo? Wacha kushika. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu lazima tuwashtukizia. Na zingine ni wavivu, wanataka kufua, anasema kutoka jana nilikuwa nasikia tu sauti ya kwamba niombe, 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 niombe. Mwanangu niletee hiyo ripoti nimkalishe huyo mama. Niulize huyo roho wako, mbona mimi simuoni? Amen. Tuheshimiane. Biblia inasema ndoa ni heshimiwe na watu wangapi? Wote. Na kama unataka kuolewa, ombea ndoa upate ndoa. Usikae ukapitisha nani. Hata ukiwa mama na unahitaji ndoa, sema kama mzee alikufa ama ukawachwa kwa sababu ya mdomo, saa hizi umeingia akili. Ukipata utajua kubembeleza. Lazima nikwambie, mbona nafikiri hii itairudisha? Uliacha kwa sababu ya maneno mengi ulipokuwa unajiamini. Ukiniacha nitaolewa, usinione hivi. Alafu hukuolewa ukapata wale wa kukuchezea sasa. Brr, anapitisha mpira. Na unajua kudaka. Unaudaka, unakaa nao, hutaki kuwaachilia. Alafu yule mwenye kupiga anasema, wewe kaa nao, wacha mimi niende.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, muwe makini sana. Sasa hii nakuombea wewe ambao uliachwa. Maana mimi najua kabisa ulifanya kuachwa. Mimi najua kabisa ulifanya kuachwa. Hata usiniletee sababu ya kwamba yule mwanaume wewe mbona uniambii zile zako? So wache na zako. Mimi nilikuwa na mdomo huu, nilikuwa na mdomo huu, ndio nikwambie basi sababu ndio hiyo. Lakini mnaanza tayari na mwanaume. Alikuwa mbaya, saa zote ni wanawake, saa zote ina kuchati. Mfanyie mapenzi mpaka awache kuchati. Maana ya mwanamke ni kujiamini kwa nyumba yake. Au kwenda ukae sanamu hapo. Ukae jidude. Ongelesha maneno mazuri. Amen. Na uwe msafi. Amen. So unakaa kama simalizi. Wanaume wengine wanapenda usafi, mtoto wangu. Kama ulikuwa msafi wakati uko msichana, sasa umeolewa umejiachilia. Ikiwa unajua kutupa vitu vilivyooza. Mpaka saa zingine naogopa kukwambia, maana naona ni kama mimi nawaambia kama mna baba yenu wa kiroho mwingine. Usafi ni muhimu sana. Jiweke msafi. Saa zingine hata kama uendi kanisani, pengine uko pale nyumbani ndio unajua bwana yako yuko off pale. Sasa majizi ya kazi gani? Yaani mama anavaa jizi, avae sijui nini, alafu avae dera juu. Yaani wewe watoto hawako.
Mbona sielewi?
Alafu mume wangu ana roho ya usharati, anatamani nje.
Elewa, sielewi. Sielewi.
Yaani imagine umeshinda na manguo, umefika wakati wa kulala, unakuja na mabrangeti. Mpaka anauliza, kwani kila siku nalala na maiti hapa? Sanda, sio umefanya kufungwa na watu. Hata niko na stress anajikunja na kaa kule kando. Saa zingine hao waume zetu tunawacha wanatoka nje wenyewe. Amen. Saa zingine mwanaume anaweza kukosa kutamani sima, lakini ile sima ikapikwa vizuri mpaka akatamani akala. Nimeongea hivyo kwa sababu ya mafumbo, niko na watoto wangu hapa wadogo sana. Amen. Harufu nzuri anaiweka waziwazi, anasema hiyo sima, hiyo sima. Mpaka anasema nilikuwa nimefunga lakini kesho ndio nitafunga, wacha sasa hivi nifungue. Amen. Ah? Tumeambiwa tuwekee semina. Umesikia? Unashangilia hiyo midomo ikatike siku ya semina.
Hiyo siku watoto, hiyo siku ya katikati, maana sisi siku ya ibada.
Amesema.
Shuleni.
Si sawa? Tuweke? Tutatafutia siku alafu tutawatangazia ya wamama na wazee. Wamama na wale ambao wana ukware na hawajafikia siku ya kuolewa na wanataka kwenda kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ambaye sikupati siku ya katikati ya wiki, ndio maana wewe umenifanya niongee. Sitaki kuja uniambie sijui bwana yako, sijui nani nani, hapana. Jua kutunza ndoa yako. Nimekwambia kitu ambacho hapendi mwanaume ni kelele. Kelele huwa hapendi. Hata wewe hutaki kukaa mahali pa kelele. Hata saa zingine ukipiga simu unasema niko feri, ngoja nikivuka nitakupigia. Sasa yeye saa zote yuko kwa feri hapa. Kwa nyumba yuko kwa feri. Akiwa amekaa pale kwa mahali Yuko kwa fei. Akienda kwa rumu yuko kwa fei. Akija strong room yuko kwa fei. Mpaka chooni uko kwa fei. Yaani mtu anasimama kwa choo, nipatie pesa niende nikapike mimi. Yaani kumbe pesa umemwachia kwa meza ni kwa sababu ana kimbeumbeu mpaka amepita hiyo pesa, anaona umeingia nayo chooni. Sasa swali, suruali zote ziko huko. Tena umempatia pesa anarudi tena anasema nilikuwa niende nikanunue nini? Maana mambo yalikuwa mengi mpaka anakuja kukuuliza mboga za kuja kupika hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, achana na hiyo tabia, sawa? Ni sawa? Mtunze waume zenu, mkaribisheni Tsuma kwa makofi mazuri.
Karibisheni Pastor Tsuma kwa makofi. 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 Makofi.
Yes. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, oh, Yesu wa baraka, eh. Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa amani. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, ya.
Wewe, hebu karibisha Tsuma na staili yako hapo hapo kwa kiti. Hapo hapo kwa kiti. Ah. Haki ya Mungu, hiyo viti achana nayo.
Mbinguni nimealikwa na Baba, nimealikwa. Mbinguni nimealikwa jamani, nimealikwa. Mbinguni nimealikwa kwa Baba yangu. Kule mbinguni, kule mbinguni, kule mbinguni nitamuona Masia, kule mbinguni nitaona Ibrahimu, kule mbinguni nitaona Yeremia. Baba na Lola, Baba Lola, Baba Lola, Baba na Lola, Baba Lola, Baba Lola.
Karibisha Pastor. Wewe.
Ona lilikwe zinalo Baba na lilikwe. Ona lilikwe zinalo Baba na lilikwe. Ona lipe nguma zinalo Baba na lilikwe. Ona lilikwe zinalo Baba na lilikwe. Ona lilikwe. Ona lilikwe. Ona lilikwe. Ona urenda baba wamba unauya. Ona urenda baba wamba unauya. Iwo kala urenda baba wamba unauya. Ona utire tingere Yesu wamba malaya. Ona utire tingere Yesu wamba malaya. Ona utire tingere baba maliza.
Ameliona, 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 amekuona, amekuona, mama amekuona, ameliona, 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 amekuona. Wewe baba, wewe mama, wewe dada, wewe kaka, kwa shida zako, matanga yako, haleluya, ameliona, ameliona, yeye ni Baba, yeye ni Baba.
Napenda hiyo. Tunapenda hiyo. Yes. Nimependa hiyo.
Yeye.
Wewe.
Namna hiyo.
Haya, maliza. Bwana. Sawa sawa.
Namna hiyo.
Hiyo ni neema.
Ati haleluya. Asante sana. Thank you. Shikilia, shikilia, hao watu hawana nguvu. Shikilia, uwepo wa Bwana.
Yes.
Karibu sana mtumishi. Mungu akubariki, akuongoze.
Amen. Mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu, Mungu anawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ametuliza tena pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekalia kiti cha enzi amejawa na uaminifu kwa watu wake. Ndiyo maana leo hii ametuleta tena pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio uangalie tu wale ambao tulikuwa tukikula na wao, wengine hatuko na wao ndani ya hii 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Siona ni mambo ya rahisi rahisi. Mungu wetu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye amejawa na uaminifu kwa watu wake. Tuna uzuri gani mimi na wewe mpaka leo hii bado tuko 2024 na wale wengine hatuko nao? Ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nauliza kanisa la Bwana, kabla sijaongea kitu, piga makofi mazuri kwa sababu ya mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumtambua mtumishi wa Bwana aliyetulisha. Piga makofi kwa sababu ya mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Mungu, hebu simama tu kidogo. Hebu ongeza makofi mazuri kwa sababu ya mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Bwana akuongezee, maana kuna mahali Bwana anakupeleka. Keti mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo.